Kwa siku kadhaa sasa, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amekuwa akigonga vichwa vya habari kufuatia uamuzi wake wa kugura muungano wa Azimio One Kenya na kushikilia kuwa atawania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu na hata kumzindua Andrew Sunkuli kama mgombea mwenza. Na siku moja baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuondoa jina la kinara huyo kutoka orodha ya wagombea wa kiti cha urais, kinara huyo amerejea nchini. Kalonzo ambaye alikuwa amezuru Uingereza amethibitisha kuwa yuko nchini kupitia mtandao wake wa kijamii. Uamuzi wake uliwaacha wafuasi wake na wanachama wa Wiper katika hali ya sintofahamu, huku wengi wao wakimtaka arejee muungano unaoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga.
Let me just speak for today. We are here because we are on the ballot. That's why we have come for the IEBC briefing. Yes, people have said that, but we are here today because we are on the ballot.
And you're confident enough Sunkuli as well as Kalonzo Musyoka will be on the ballot day come August 9th?
Fairly confident. Let me tell you, the only reason people are asking us to go back is because we have the vote.
Kwa hivyo sisi bado hatujakataa. Tuko tayari ushirikiano na hatufanyi ushirikiano kwa uoga ama kwa kujisukuma, la hasha. Kwa hivyo ikiwa kutakuwa na ushirikiano, kuwe na ukweli, kuwe na uaminifu. Hatutaki ushirikiano ambao ni wa udanganyifu.
Hatutaki ubaradhuli, hatutaki ujeuri, hatutaki tabia ambayo yafanya wengine mwafanya waonekane wanyonge, ili hali tuko sawa sote.
Kinara huyo ambaye anatarajiwa kuweka bayana azma yake haswa kufuatia uamuzi wa tume ya IEBC inayoongozwa na Wafula Chebukati, alikabidhiwa nafasi ya kuwa waziri katika serikali ya Raila iwapo wataibuka washindi baada ya uchaguzi mkuu. Aidha, Kalonzo hakufurahishwa na uamuzi wa Raila kumchagua kinara wa NARC Kenya Martha Karua kwa mgombea mwenza wake na anatarajiwa kutoa mwelekeo wiki ijayo. Uamuzi ambao kwa njia moja au nyingine utaibua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa na Wakenya kwa jumla.